Ya maendeleo na pia kushirikiana kwa mambo ya siasa. Jambo la pili, vile mnajua mimi ndiyo mwenyekiti wa chama cha ODM hapa Kakamega, na kinara wetu ambaye ni waziri mkuu hayati RailaOdinga alituacha tukiwa kwa serikali, na tulikubaliana na yeye ya kwamba hapa Malava, kwa sababu sisi tuko kwa broad based, hatutasimamisha candidate wa ODM. Tuko nyuma ya candidate wa broad based ambaye ni Mheshimiwa David Ndakwa. So mimi ningependa kuomba watu wangu wa Malava ya kwamba ikifika tarehe 27 mwezi ujao, sisi wote tuamuke mapema ili tupitishe Mheshimiwa David Ndakwa kama mbunge wa Malava. Kula orio tatembea na Mheshimiwa Ndakwa kujenga hospitali, kujenga barabara, kujenga mambo yote ambayo mheshimiwa alikuwa ameanzisha. Wacha nione wale ambao watasimama na Mheshimiwa Ndakwa. Asante. Jambo lingine, mimi pia nashukuru sana rais wetu William Samoei Ruto kwa sababu yeye ni rais wa kusema na kutenda. Tuko na miradi nyingi sana ambayo Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa ameanzisha hapa, na ukiangalia historia ya wanamalava wote tumekuwa kwa serikali. So kwa sababu ya hiyo historia, nataka tarehe 27 tuendeleze hiyo historia ya kuhakikisha mbunge ambaye tunachagua ni mbunge ambaye ako kwa serikali, na huyo ni Mheshimiwa David Ndakwa. Na mimi pia nataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba sisi kama wanakakamega wote, sisi tuko kwa broad based government, na mwaka wa 2027 kura zote za urais tutampatia William Samoei Ruto. Na mimi najua baada ya 2027 tuko na kijana yetu hapa Mheshimiwa Weta. Mwaka wa 2032 baada ya kipindi cha William Samoei Ruto, tunataka urais uje hapa Western. Na sisi babolambo siyaewele bene yota isuru ya shine ilano isurusi yefu ni Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. So mimi ningependa kuomba watu wetu wa mkoa wa Magharibi ya kwamba sisi wote tusaidie rais wetu kwa kipindi cha pili in 2027 na ikifika 2032, kwa sababu Western tuko na numbers. Tukisaidiwa na ndugu zetu wa Rift Valley, Mheshimiwa Faruku ako hapa, tukisaidiwa na ndugu wetu wa Mount Kenya, tukisaidiwa na vijana wetu na ndugu zetu wa Nyanza, mwaka wa 2032 uongozi wa urais lazima uje Western, na ndugu yetu mkubwa ambaye tunaweka mbele ni spika wetu wa serikali National Assembly, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Mwisho kabisa,